Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kisipotee chochote, kisipotee chochote kwenye kila neema, kwenye kila ushindi, kwenye mafanikio, kwenye afya, kwenye kila baraka ambayo Mungu mwenye nguvu umeniwekea katika siku ya leo, katika jina la Yesu. Sema wote amen. Haleluya. Kwa leo ni siku njema, utamuona Bwana tena kwa namna nyingine. Haleluya. Utamuona Mungu tena katika viwango vingine. Haleluya. So tunachokifanya hapa, tutakuwa tunaendelea na kile ambacho tulikiona katika siku ile ya Ijumaa. Sawa? Tutakuwa tunaendelea na kile ambacho tulikiona katika siku ile ya Ijumaa, kwa sababu ni kipigo katika upande wa maadui na ni shangwe katika upande wetu. Haleluya. Na ni kichapo ambacho hakikuwahi kusimama. And I pray and I believe, baada ya siku hizi kiramash, kila aliyeko hapa na kila anayenisikia atashuhudia mambo makubwa katika jina la Yesu.
Amen.
Yale yaliyokwama yatafunguka.
Amen.
Nasema yote yaliyokuwa kwenye mkwamo yatatoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Utashuhudia mambo makubwa ya Mungu. Na hapa tutakuwa na mstari wa kusimamia kwa habari ya ushindi mkuu. Sema ushindi mkuu. Ushindi mkuu. Sema nguvu ya ufufuo. Kwa tutaangalia habari hii ya nguvu ya ufufuo, lakini tutakuwa na mstari wa kusimamia. Tutakuwa na mstari wa kusimamia, na huu utakuwa ni Petro kwanza 2 mstari wa 3.
Inasema, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Kuhani mtakatifu,
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule, lenye heshima, na kila mwaminie hata tahayarika.
Haleluya.
Basi hekima ni hii kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Sema jiwe walilolikataa waashi, limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Jiwe walilolikataa waashi Limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Jiwe walilolikataa waashi.
Jiwe walilolikataa waashi.
Waashi ni wajenzi. Halo. Jiwe walilolikataa wajenzi. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Limekuwa ndiyo jiwe kuu la pembeni, cornerstone. Limekuwa ndiyo nguzo, limekuwa ndiyo mwamba, ndiwe jiwe la kutegemewa. Haleluya. Ah, glory be to God.
Amen.
Glory be to God. Anasema umwendee yeye ambaye ndiye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Haya leo yatakukuta leo katika jina la Yesu.
Amen.
Yatakupata haya tunayotamka hapa, kwamba ulidharauliwa na wanadamu, hatujui ni kwa miaka mingapi na hatutaki kujua. Na tunajua baada ya siku ya leo utakuwa ni mwenye heshima katikati yao katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu Mungu atachange mambo mengi. Kumbuka kuna damu ilimwagika pale. Hallelujah. DNA lazima ibadilike. Sema success kwa jina la Yesu. Aha. Endelea.
Tena jiwe la kujikwaza mguu na mwambo wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
Hili litakuwa ni jiwe la kujikwaa kwao. Halo? Si tu kama wamekataa waashi alafu limekuwa la pembeni, lakini litakuwa ni jiwe la wao kujikwaa kwa sababu ya kukataa kwao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie wenzako hautakuwa na nguvu alafu kawa harmless.
Hautakuwa na nguvu Alafu kawa harmless.
Hey, adui utaweza kumdhibiti kimwili na kiroho. Haleluya.
Amen.
Hili litakuwa ni jiwe la kujikwaa kwao. Anasema bali ninyi, namba 9 anasemaje?
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani kaingie katika nuru yake.
Mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye. Haleluya, haleluya! Mpate kuzitangaza fadhili za yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
When you read these scriptures, utaona siri iliyojificha upande wa pili. Hapa anamwongelea yule ambaye ni jiwe la pembeni, lakini tunapokuwa tukiangalia mambo ya jiwe la pembeni, ghafla tunazikuta habari zetu ziko hapa. Haleluya. 8 tu hapo juu anasema yeye hatakuwa tu jiwe la pembeni, ila atakuwa ni mwamba wa kujikwaa kwa wabaya. Anamwongelea Jesus, lakini anarudi kwetu sisi katika mazingira ya kumwelezea Jesus, anasema bali but ye are, hello, a chosen generation, a royal priesthood, an holy nation, peculiar people. Hallelujah, hallelujah. Anasema ninyi katika haya mmekuwa mzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Wakati anamwongelea Yesu kama jiwe kuu la pembeni, yule aliyekataliwa na wanadamu, yule aliyekataliwa na waashi, wajenzi wenye kujua kupanga mawe, amekuwa wa thamani. Anasema ninyi. Hii ina maana kwamba kazi, process, mchakato wa Yesu kuwa jiwe la pembeni ni mchakato wakati huo huo wa sisi kuwa watu wa heshima.
Amen.
Haleluya. Wakati Yesu anapitia mchakato, anapitia kwenye maumivu yale, anapitia kwenye shida zile na matusi yale, Yesu akipitia maumivu yale mpaka msalaba, yalikuwa ni matengenezo ya mwamini ambaye ni wewe na mimi, kuwa pale ambapo yeye leo yupo. Ikiwa leo anakaa katika utukufu, ametuweka katika utukufu. Ameweza kuwa ameniweka katika utukufu. Twende katika habari hii sasa, habari kamili. Mathayo 27. Mathayo 27. Hallelujah.
Amen.
Glory be to God.
Oh yes.
Mathayo 27. Hapa kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea. Sawa? Na kelele nyingi sana ambazo zilitokea, ambazo zingine zimefanya mpaka leo watu waseme hapana, tunasikia alikufa kufufuka, hapana, si kweli, lakini ni kweli na habari zipo waziwazi, maana aliwatokea. Mathayo 27, twende mstari wa 60, 60, 62. Nasemaje?
Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato. Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema.
Sema yule mjanja alisema.
Yule mjanja.
Haleluya. Haleluya. Sema mjanja.
Mjanja.
Wanakiri kwamba Yesu hakuwa mjinga. Haleluya.
Yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi.
Hawa watu wakaenda wakalilinda kaburi. Maneno yao walikuwa wakitaka kumaanisha kwamba Yesu alikuwa ni namna fulani ya muongo muongo, mambo yake ilikuwa ni ya triki triki. Bwana yule jamaa anatisha, anaweza akatuchezea, tukakuta pale hakuna mtu, maana alisema atafufuka na itaonekana amefufuka. Tunataka tuhakikishe kwamba hatoki mtu pale.
Halo. Pilato akawaambia, sawa, askari mnao, nimewapatia mamlaka tayari, chukueni askari wakalinde. Na jiwe lile limewekwa nani? Yule mtu aliyeweka jiwe alikuwa ni mtu mmoja tajiri, alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu wa siri. Halo, aliitwa nani? Yusufu wa Arimathaya. Halo, alikuwa na kaburi jipya ambalo analimiliki mwenyewe lenye hadhi. Akamchukua Yesu akamweka pale, akaweka jiwe, yani akawa amemzika. Wanahitajika akina Yusufu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Halo, wanahitajika akina nani?
Amen.
Akina Arimathaya hapo hapa. Hallelujah. May it be your portion.
Mimi hapa. Hey.
Ikawe kwako kwa jina la Yesu.
I receive.
Ikawe kwako kwa jina la Yesu.
Hey.
Hallelujah. You know, akina Petro walikuwa wako vizuri sana, lakini akina Petro walikuwa hawawezi kumfuata mtawala yule wa Kirumi. Hello, au kumfuata mfalme kumwambia Bwana tunahitaji mwili, kutokana na utambulisho wao ulivyokuwa katika jamii. Jamii ilijua ni uwezo wa kiroho, lakini kuna mazingira mengine walikuwa hawaingii ingii, lakini Yusufu alikuwa kule. Kwa hiyo walipofika hata hakusumbuliwa, akapewa mwili akaenda kuzika. Maana wanafunzi walikimbizwa njiani, na mwanafunzi mmoja alikimbia njiani akavua mpaka nguo. Sijui kama mmesoma vizuri. Halo? Wakati anasema na wewe, na alikimbia mpaka nguo akaziacha pale. Ni hatari sana. Bwana akupe imani. Sema Bwana nipe imani kwa jina la Yesu. Sasa nani anaweza kwenda? Lazima wapatikane watu wenye nguvu. Bwana akupe nguvu katika jina la Yesu. Akupe nguvu za kimwili, akupe nguvu za kiroho kwa jina la Yesu. Akina Yusufu wa Arimathaya wakawe wengi kwenye nyumba ya Bwana in Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Now this man akachukua mwili wa Yesu vizuri, akauhifadhi, akaweka jiwe. Those people wakaenda, wamepewa mamlaka na Pilato, wakaenda kuweka ulinzi. Kumbuka wakati ule kulikuwa na utawala wa Herode, lakini kulikuwa na utawala wa Pilato, kwa maana kwamba Warumi ndio walikuwa wanatawala ile taifa wakati ule. Ukisoma katika vitabu vingine kwamba wakitumwa askari katika lindo mara nyingi huenda wanne wanne. Halo? Kwa hivyo inakadiriwa kwamba askari walikuwa ni kuanzia 4 mpaka 16 ambao walikuwa wanalinda lile eneo, anahakikisha kwamba hatoki mtu. Lakini tena ukisoma huko nyuma hapo mbele wanasema aliweka seal. Halo? Lile eneo lilikuwa sealed. Kama umewahi kufika mahali kumetokea matukio kwa taratibu za ulimwengu, utakuta kuna askari wako pale, si ndio? Na wameweka utepe, kwa maana kwamba hapa hauruhusiwi kupita kama una kibali maalum. Ni eneo la tukio. Mwenzako, eneo la tukio. Sasa hili eneo lilikuwa limezungukwa, limewekwa sealed, limelindwa, huruhusiwi kusogea. Ukikaa kwa mbali unaona askari wako pale, labda uende ukajieleza wanataka nini. Na watu wote walikuwa na ile tension kwamba kuna kitu kinaendelea pale. Anamlinda Bwana, wanamlinda yeye, wanalinda mezeka, wanalinda. Na watu walijua kwa nini wanalinda. Bwana Mungu atusaidie. So watu walikuwa wanaona. Nafikiri nimewahi kushuhudia wengine katika makuzi yenu sehemu ambazo zimewekwa seal. Watu walikuwa wanaona, wanatazama nini kinaendelea pale, nini kinatokea pale. Sema Bwana Yesu, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Haleluya. Twende 28. Nini kikatokea?
Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
Wakati tetemeko kubwa la nchi linatokea, Mariamu Magdalene na Mariamu mwingine walikuwa wako pale. These people walikuwa wanakwenda, wanasogea, wanatafuta kuomba, kuangalia angalia mazingira yakoje. Maana tunakumbuka Bwana alisema hawa wamama walijitoa, walikuwa na ujasiri wa kusogea mahali pale pana askari. Wanafunzi wengine walikuwa wapi? Walikuwa wapo wanafunzi wengi. Kulikuwa na 12 mitume, kulikuwa na wale 70, Kulikuwa na 120. Walikuwa kwa wengi, ilikuwa makundi makundi, wanafunzi wote wamejificha, wanaogopa shida. Hawa watu wawili wakasema, tujitie nguvu, hebu twende. Hello. Haleluya. Walipokwenda ni kama vile Mungu alisubiri wafike ili washuhudie mambo makubwa ambayo hayakushuhudiwa na mtu mmoja. Askari wote waliona, na askari waliokuwa karibu pale, yako mambo yaliwapata. Malaika wa Bwana alishuka. Nini kikatokea, man of God?
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Sema tetemeko kubwa la nchi.
Tetemeko kubwa la nchi.
Tetemeko kubwa la nchi.
Tetemeko kubwa la nchi.
Endelea.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Haleluya. Haleluya. Sema tetemeko kubwa la nchi.
Tetemeko kubwa la nchi.
You know, unaweza ukayasikia mambo ukayasoma ukapita juu juu. Anasema there was a great earthquake. Great. Mimi nimewahi kushuhudia tetemeko la nchi likipita, mimi nilikuwa nimesimama. Tetemeko moja nakumbuka nilikuwa niko ndani nimelala mahali, nimekwenda kwenye Injili, ni sehemu ambayo inapitaga matetemeko, mimi sijui. Niliona kitanda ni kama kinacheza cheza. Yaani kama kitanda kimefungwa kamba nne, nipo nibembea sasa, ninapelekwa pelekwa kulia kushoto kulia kushoto. Nikasema hapana. Nikakaa kwenye kitanda, nikasema nashuka, naanza kuenda kwa lugha, nini kinaendelea hapa? Nikajua hili ni tetemeko. Hamna pepo hapa wala hakuna uchawi. Hili ni tetemeko. Nikajiuliza ni mchawi gani anaweza kuja kutikisa kitanda namna hii? Nikajua hili ni tetemeko. Halo? Na alikuwa tetemeko kuu la nchi. Lakini kitanda kilikuwa kinaenda kulia kushoto kulia kushoto. Sasa tetemeko kuu la nchi kila mtu alilisikia. Hakikuwa kitu kidogo. Kwa ufupi, zile siku tatu zilikuwa ni siku za matukio. Utaona hapo mbele kidogo, hapo nyuma yalianza mambo mazito. Bwana Mungu atusaidie. Kwa hiyo watu wasema, kweli tumetembelewa. Halo? Mwanaangalia nini kinatokea kwenye eneo la tukio, kinashuka kitu kina uso. Biblia inasema kwamba malaika alikuwa na uso kama nini? Lighting, kama umeme. Tunasema Kiswahili kama umeme, lakini lugha sahihi ni kwamba alikuwa na uso kama radi.
Yes.
Unajua radi inapopiga ndivyo alivyoshuka pale. Uso wake ni kama radi, huwezi kumwangalia. No wonder wale walinzi walizimia. Halo? Halo? Kwa sababu walikuwa wanakiangalia upande huu, wanaona kuna wamama wanakuja, wakiangalia ambia hawa ni wanafunzi wake, wanauliza uliza, wanataka kuangalia angalia wanafunzi wake. Sasa wakiangalia upande huu kuna wanafunzi wanakuja, alafu ghafla kuna kitu kinashuka pale ambacho hakieleweki. Kwa hiyo wakaona we are the victim here. Hawa watu ndio wamekuja na hii. Sisi hapa ndio wa kushughulikiwa. Nini kilipata? Walijikuta wako chini. Walistart. System ili restart, ili shut down. Umekuona system ime shut down, alafu inajaribu ku restart, alafu inashindwa ku restart. Now you cannot command. There is no way you can do. Wakastuck. Wanashuhudia kwa macho kinachoendelea, hawawezi kusema, hawawezi kunyosha mkono, hawawezi kufanya chochote. Kwa ufupi tunasema wamezima. Halo? Mambo ya Mungu yanatisha Bwana. Sema Bwana Yesu, nifunike na nguvu zako. Nifunike na nguvu zako. Nifunike na nguvu zako. Kwa jina la Yesu. Bwana Mungu akiwako upande wako, adui zako wanaweza kushangaa sana.
Amen.
Hebu endelea.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Malaika akajibu akawaambia. Sema malaika akajibu. Unajua kwa nini alijibu? Kuna maneno yalianza kwa wanawake. Kuna maneno yalianza, kuna vitu vilianza. Tulieni basi. Msiogope ninyi. Acheni waogope wale. Haleluya. Nyinyi msiogope. Sema msiogope. Haleluya.
Msiogope ninyi, ninajua mnamtafuta.
Msiogope ninyi, kwa maana najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha kuambia.
Haleluya, haleluya. Anasema hivi, nendeni mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu, amewatangulia kwenda Galilaya.
wafu,
Haleluya, nimekwisha kuambia.
Yes. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake.
Sema Kwa hofu na furaha nyingi.
Kwa hofu Na furaha nyingi.
Upate hofu ya Bwana kwenye siku zako za kuishi, lakini furaha na amani yake iwe nyingi kwenye maisha yako. Halo, weza kwa Mungu azoeleki Bwana. Hayo ndio mambo ya Mungu aliyofanyika pale. Walitoka pale wakiwa na furaha, lakini ndani mwao wanatetemeka. Tumeona nini? Halo? Na hii ilikuwa ina nguvu, kwa sababu wale askari walizima wakishuhudia yanayotokea, na watu wengine kwa mbali sana waliyaona yaliyotokea kwenye eneo la tetemeko. Kishindo kilichopiga kilianzia pale, wakashuhudia yaliyotokea. Askari walipoinuka pale, wanakuja kuangalia, Bwana Yesu hayupo. Halo? Yeah, kwa sababu kitendo cha malaika kushuka, malaika akakalia lile jiwe, si ndio? Lile jiwe lilibanwa kweli kweli. Malaika akalikalia lile jiwe. Wote walikuwa wanashuhudia. Baada ya malaika kufungua jiwe, walipoangalia ndani hakukuwa na kitu. Vitabu vingine vinasema hivi, kitendo cha kuweka seal ambacho wao walidhani kuwa kitakuwa ndio ulinzi wa kumzuia Bwana asitoroshwe. Sawa, eh? Mwili wa mzee usitoroshwe, kilikuwa ni kitendo kilichothibitisha zaidi kwamba yule alifufuka katika namna kimiujiza, kwa sababu hakukuwa na mtu yeyote aliyewahi kusogea pale. Hakukuwa na mtu yeyote kwa namna yeyote alisogea. Na palipofunguliwa kaburi ilikuwa wazi, watu walishuhudia, hakuna kitu kilitoka ndani. Alikalia tu jiwe, awaambia kwamba nimefika, nimekuja kwa ajili ya jambo hili. Hello. Kwamba ujio huu ni tetemeko hili, sikuwa tu kwamba leo hii tungesema alien, si ndio? Tungesema alien wa sayari ya fulani ametokea, ameshuka duniani, tukio lingepigwa picha. Sasa hivi tuna WhatsApp, ingetembea dunia nzima. Na mnaona huyu jamani, mnamuona huyu? Lakini alishuka akalikalia lile jiwe, aonyesha kwamba nimekuja kwa habari hii. Haya, angalieni. Hayupo. Wakachungulia chungulia na kujihakikishia hayupo. Sehemu zingine inaeleza vizuri zaidi, wakaingia mpaka ndani huko na huko, wakajihakikishia wenyewe hayupo. Wanatoka pale hayupo, hayupo, hayupo. Sio kwamba jiwe lilikuwa linamzuia asitoke, no, alishaondoka. Oh, unamfichaje? Unamjua Yesu? Haleluya, haleluya, haleluya. Amefanya kazi yake, ametoka, amekwenda kumalizia kazi yake. Sema ni mchakato wa kuinuliwa kwangu, ni mchakato wa kubarikiwa kwangu, ni mchakato wa kuheshimishwa kwangu. Na hiki ndicho ambacho Yesu Kristo alikifanya, ambacho watu wa ulimwengu ule hawakuelewa. Wakasema kwamba tudhibiti ili sifa za mtu huyu za mwisho zisije zikawa kubwa kuliko sifa zile za kwanza. Hawakujua kwamba ile ilikuwa ni mwanzo tu. Leo habari za Yesu zimetapakaa sehemu nyingi zaidi kuliko alipokuwa Galilaya. Halo? Zimetapakaa kila mahali. Habari za yule waliyemzuia zimekuwa kubwa zaidi kuliko wakati ule. Kwa hiyo ulinzi wao na zuio lao lilikuwa si kitu, sio tu mbele za Mungu, mbele za wanadamu waliokuwepo. Jambo jingine ambalo nalipenda ni kwamba mzee alitembea duniani kwa muda, kwa siku kadhaa. Halo? Hakupotea tu, alikuwa akitokea hapa, akitokea pale, anaonekana, anaonekana, anaonekana mpaka ile juzi tuliona mna kitoweo, si ndio? Hayo walizoea kumuona akiwa kwenye mashua na kina Petro na wavuvi wale na wengine pale, akiwa kwenye maziwa pale, ana preach pale. Walimuona yule bwana yupi? Ah, bwana yule bwana yupo bwana. Kulikuwa na rumors kila mahali katika mtaa. Jamani, huyu bwana yupo, huyu bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kipindi kile walimuona muona alafu akapaa. Na hata leo akiamua narudi saa yoyote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule bwana hakufa, naishi mpaka leo.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Naweza sema ameishinda nguvu ya mauti.
Ameishinda nguvu wa mauti.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameishinda nguvu iliyoogopewa kwa miaka yote tangu ulimwengu kupata kuwako. Nguvu ya mauti ambayo iliwekwa kama ni judgment, ni kitu cha mwisho kabisa kinatokea kwa mtu, kwa kitu, na kila kitu kinafika ukomo. Yeye alibadilisha hiyo kanuni, akaja na nguvu nyingine ambayo utaiona vizuri, ni nguvu ya ufufuo. Haleluya.
Amen.
Jesus. Hebu angalia katika kitabu cha Waefeso.
Amen.
Katika kitabu cha Waefeso, baada ya kufanya kutoka pale alifanya nini? Waefeso 4 mstari wa 6. Biblia inasemaje?
Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Baba wa wote, Na ndani ya yote. Haleluya.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Kristo.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Alipopaa juu. Yes. Sema alipopaa juu, alipopaa juu, alipopaa juu, aliteka mateka.
Alipopaa juu, alipopaa juu, alipopaa juu, aliteka mateka, aliteka mateka.
Aliteka mateka. Akawapa wanadamu vipawa. Halo? Alizishinda principalities, mamlaka, wenye wakuu, wenye ukuu wote wa anga. Alishinda kila mamlaka, authorities za giza. Akateka mateka. Haleluya. Na katika mateka aliyoyateka akachagua kuwapa wanadamu vipawa. You can see, eh? Ibrahim alipopigana na wale watawala watano aliteka mateka, si ndio? Lakini akachagua kumpelekea Melkizedeki, si ndio? Aha. Wakati ule akiwa Melkizedeki, sawa eh? Alimpelekea Melkizedeki, si ndio? Fungu la 10. Melkizedeki pale katika wale mateka, kile alikuwa anaitazama yeye ni fungu la 10 tu. Hello. So Ibrahim baba yetu wa imani akampelekea Melkizedeki fungu la 10 la mapato yote na nyara ambazo alikuwa anazikamata kila siku, fungu la 10. Lakini alipotokea mfalme mwingine ambaye alikuwa ni kama anamsifu Ibrahimu, lakini moyo wake unasema, ah, Ibrahimu, yani umechukua yote hayo. Akamwambia, bwana, ngoja nikupe haya, usije ukaona, hebu ngoja nikupatie. Si unaona kuna kitu hapa kimekaa cha kuitazama. Yesu akatupatia yote, akatupatia yote, lakini alitumia key, sema ufunguo, vipawa. Alikuwa ameteka mateka, ametupa uwezo wa kuaccess katika hazina za yale aliyoyateka, lakini ufunguo aliotupa ni vipawa. Bwana akupe kuelewa haya katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana akupe kuelewa haya katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu nenda mbele kidogo, soma, nasemaje?
Nasema basi neno hilo alipaa maana yake ni nini? Kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi?
Pande zilizo chini za nchi.
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Haleluya. Haleluya. Alipaa maana yake ni nini? Kwamba kabla hajapaa juu alishuka pande za chini za nchi. Na Ukisoma pande za chini za nchi, tunaposoma pande za chini za nchi tunasema ni wapi? Kuzimu. Sawa eh? Tunasema ni kuzimu, kwamba alishuka mpaka kuzimu, alimshinda shetani kuanzia wapi? Kuzimu. Alafu akatoa vipawa, na vipawa vyenyewe ni nini? Rudia tena.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Haya mambo hayakutokea wakati unabii unakuja kupitia Musa kwamba kuna nabii yule. Halo? Haya mambo hayakutokea nyakati za Zekaria. Haya mambo hayakutokea wakati wa Ibrahimu na Melkizedeki. Elewe vizuri sana. Haya mambo, haya mambo yametokea wakati kama huu. Halo? Baada ya Yesu kupigwa na kukubali kufa, yani kupokea adhabu yetu, akashuka chini, akamtengeneza shetani, sawa eh? Akapanda juu akiwa ameteka mateka, akatuachia vitu, sawa eh? Na alivyotupatia, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya! Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na huku, tukichukuliwa na upepo wa elimu. Sema upepo wa kila elimu, kwa hila za watu, kwa ujanja, kwa udanganyifu, kwa uongo uongo, ili tusidanganyike. Yesu alipopaa juu akateka mateka, akaachilia vipawa. Vipawa alivyoviachilia ni hivi: karama za huduma. Halo, sema karama za huduma. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema karama za rohoni. Haleluya, haleluya. Sema vipawa au vipaji vya asili. Haleluya. Yesu alituachia uwezo. Na nikukumbushe tena, nikukumbushe tena, Yesu hakuachia vipawa hivi wakati mbingu na nchi ndo zinaumbwa. Yes, yayo yote alikuwepo kabla ya uumbaji. Yesu hakuachia vipawa hivi wakati Musa alipokuwa na wana wa Israeli kwenye maji, wanavuka kwenye nini, bahari ya wapi? Ya Shamu. Yesu aliachia vipawa hivi wakati akiwa anaondoka. Ameshafanya kazi, ameshamdhibiti shetani, sasa anakwenda, anaacha uwezo kwa watu wake. Moja ya njia au funguo ya kudemonstrate the power of God ilikuwa ni spiritual gifts ambazo ni hizi ambazo anaziacha. So aliacha huduma ya manabii, ya mitume, aliacha huduma, aliwacha waalimu, aliwacha wainjilisti hawa, aliwacha waalimu hawa, aliacha watu akiwa anaondoka. Ameshakaa duniani, ameshafanya kazi duniani, ameshakaa na wanafunzi, ameshawafundisha. Sasa anaondoka, anaacha hizi karama. Remember, kabla ya hapo hawa watu wenye huduma hizi walikuwepo. Halo? Hata Agano la Kale ukiwatafuta walikuwepo, lakini yeye alikuja kuboresha na kutengeneza sehemu zilizoharibika. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hii kazi si kazi ngeni, si kazi ya ajabu. Aliileta Yesu mwenye kuanzisha imani. Aliileta Yesu, alianzisha Yesu, akaiacha Yesu. Bwana Mungu atusaidie. Sema alipaa juu akateka mateka. Alipaa juu akateka mateka, akawapatia wanadamu vipawa. Mstari wa 12 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Halo?
13 anasema hata sisi tufikie umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Jesus. Mwenzako wewe umekusudiwa ufikie cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hatukukusudiwa kuishia mahali fulani, tumekusudiwa kwenda mbali zaidi ya sasa. Tumekusudiwa kuwa watu wa viwango vikubwa vya imani. Tumepewa yote na Baba yetu, tumepewa yote na Baba yetu, tumepewa kwa njia ya vipawa. Ndio maana kila aliyeko hapa ana vipawa. Karama za rohoni unazo, na karama uliopewa na Mungu, ukiijua karama yako ni ya namna gani, hiyo ni ground yako ya kwanza ya utumishi uliopewa na Mungu mwenye enzi. Karama yako ni maombezi kwa wengine, hiyo ni sehemu yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupa umtumikie. Karama yako ni huduma, karama yako ni unabii, karama yako ni kufundisha. Karama uliopewa na Mungu Mwenyezi ni sehemu yako ya kwanza ya kumtumikia. Na unapoingia katika utumishi ambao Mungu amekupa umtumikie, unaingia, unapewa uwezo, unapewa mamlaka, unapewa kibali za kuzitumia nguvu za rohoni, uwezo wa kuyapata yale ambayo yeye aliyepaa juu aliteka na kutupatia. Now you will be able to exercise the power. You have the access kwenye kila database ya kiroho kuchukua chochote ambacho kinahusu kazi ya utumishi ulio nao, kwa sababu kuna store ya vitu vilivyotekwa nyara na Kristo Yesu. Aliteka mateka, akatupatia vipawa as a key so that we will save him. Tutamtumikia kupitia vipawa alivyotupatia. Haleluya, haleluya. Sema, Bwana Yesu, nisaidie, nikutumikie, nikutumikie kwa kila kitu ulichonipa, kwa kila kazi ulionipa, katika jina la Yesu. Beba zako Mungu amekupa kiwango kingine, higher position. Tumepewa position ya hali ya juu. Halo, tumepandishwa viwango, na ndio maana mstari wetu wa katikati unasema, lakini ninyi nani? Ni taifa takatifu. Haleluya, taifa lilochaguliwa na Mungu, uzao mteule. Ninyi ni nani? Ninyi ni watu wa milki ya Mungu. Haleluya, haleluya. Tumepewa ukuhani wa kifalme. Kuhani ni nani? Kuhani ni mtumishi wa madhabahu. Kuhani leo tungesema ni kama wachungaji, ni kama watumishi ambao wanatumika kwenye madhabahu, kwenye makanisa. Tungesema zile huduma ambazo tutazitaja pale, leo tungesema leo ni makuhani. Kuhani alikuwa akifundisha, alikuwa akisimamia, akichunga kundi. Zamani zile kuhani alikuwa akidumu katika madhabahu. Kuhani alikuwa ni mtu mwenye mamlaka, alikuwa ni mtu mwenye sauti. Kulikuwa na makuhani walioitwa makuhani wakuu, high priest. Leo tungesema ni archbishop. Walikuwa kwa makuhani wakuu, na cha kushangaza ndio makuhani wakuu ambao walimsulubisha Yesu. Hello. Mungu atusaidie. Yaani haya mambo yalikuwa tofauti sana kwao. Yalikwenda sivyo ndivyo, ndivyo sivyo. These high priests, Jesus ana happen, anatokea kwamba Jesus sasa huu ndo wakati anashuka, watu wamuone katika mwili, Jesus anaingia katika ulimwengu huu, hawa makuhani wakuu walikuwa sijui wamelala wapi. Wenye hekima wa mashariki ndio waliweza kujua ujio wa Yesu. Bwana akuepushe na hiyo spiriti katika jina la Yesu. Akuepushe na spiriti hiyo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuhani aliingia sehemu ambayo wewe huwezi kuingia. Na kuhani mkuu aliingia patakatifu pa patakatifu. Sisi leo tumepewa ukuhani vile vile. Kila mtu hapa ameitwa kuhani. Ana uwezo wa kuaccess madhabahu. Unaweza kuendea mahali pasiri. Tena imeandikwa kuna mahali pasiri pa chumba chako cha sirini. Halo? Yaani kuna makao ambayo wewe unaweza katika nyumba yako ukasema hii eneo ni eneo la ibada na pakawa na madhabahu. Lakini tena pana makao ambayo katika moyo wako unaweza kumwendea Mungu. Mambo haya ni mambo ya ajabu. Mabadiliko haya yameletwa na Yesu na kufa na kufufuka kwa Mwokozi. Halo? Ametufanya tuyafikirie yale ambayo tusingeweza kuyafikiria kwa sheria zilizokuwepo katika mwili. Mungu wa mbinguni atusaidie. Lakini ukuhani tulionao sisi sio tu kwamba tunawasemea watu kwa Mungu, sio tu kwamba sisi tunahudumia kundi, tunalisha kundi, alafu tunachunga kundi kwa mamlaka. Lakini sio tu kwamba sisi tunaitumikia madhabahu, lakini tumepewa namna ya ufalme. The way we minister, the way we do our things, we look, tupo kama tunaonekana kama watu wenye mamlaka, na mambo yetu yatakuwa ni mambo yanayoambatana na mamlaka. Maandiko yanasema kwamba wakamshangaa mafundisho yake Yesu, maana alifundisha kama mtu mwenye mamlaka. Wakauliza, kwani huyu ni nani? Wasijue kwamba mamlaka yake haionekani katika mazingira nje, lakini ipo juu kuliko mamlaka zote. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tumepewa uwezo wa kucommand things to happen and not to happen. Tuna mamlaka ya kutamka. Tumepewa uwezo katika maneno, katika vinywa vyetu. Tuna uwezo wa kushughulika mpaka na spirits, mpaka na viumbe vingine. Maneno yetu yana nguvu. Sasa wengine nasema katika maandiko hata kuangusha ngome. Haleluya. Tena maandiko yanaendelea, anasema tukiwa tayari hata kupatiliza, yani kurevenge. Tuko tayari hata kutoa adhabu za waziwazi kwa yeyote pale ambapo kutii kwetu kwa Mungu kutakuwa kumetimia. Utii wetu kwa Mungu ukiwa mkuu sana, tutaamua cha kufanya tukiwa bado tunaishi hapa duniani. Sema ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme. Tumepewa kila mmoja kuwa na nafasi ya ukuhani. Na ndio maana ukisoma vizuri katika matukio yaliyotokea, tukio la kwanza, na kwa nini imeandikwa kama la kwanza, utashangaa hii ni kubwa, ni kubwa sana kuliko hata mengine uliyoyaona, kwa sababu hili maana yake imedumu. Mathayo 27. Jambo lililotokea pale lilikuwa sio jambo la kawaida. Nenda mstari wa 50.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Ndiyo,
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Sema pazia la hekalu. Pazia la hekalu. Hili pazia ilikuwa inatenga usiweze kuona aliyoko ndani. Ni makuhani tu wanaweza kuona. Nao pazia la hekalu likakatika vipande viwili. Kila mtu anaweza kuona kilichoko ndani. Wote tumekuwa makuhani ghafla. Halo? Pazia la hekalu likakatika. Kwa picha hii wote tukapewa uwezo wa kuwa ni makuhani. Tunaweza kumwendea Mwenyezi. Tunaweza kupasogelea patakatifu pa Mwenyezi. Bwana Mungu atutie nguvu. Bwana Mungu atusaidie. Lakini haikuishia hapo.
Halikupasuka pazia tu, wenzako miamba ikapasuka, nchi ikatetemeka. Haleluya, haleluya. Inawezekana hujawahi kuona haya mambo, na inawezekana umewahi kuona, na kama umewahi kuona utakuwa na ya kuwasimulia wenzako walioketi hapa. Miamba inapopasuka inakuwaje? Kwamba mwamba mkubwa ukipasuka pa nini, kunakuwa na hali gani wakati mwamba unapasuka? Na sio mwamba, miamba inapasuka, nchi ina vibrate. Hali gani inakuwepo? Hii sio sawa na mlio wa risasi. Halo, unaweza ukatueleza wewe kama uliyashuhudia haya kwenye siku zako za kuishi. Bwana Mungu atusaidie. Endelea, ikawaje?
Makaburi yakafunuka.
Makaburi yakafunuka. Umewahi kuota hata ndoto kama hii? Mwenzako, umewahi kuota hii? Kama umewahi kuota, sina shaka ulitamani usiku uishe upesi. Halo, mnapita eneo la makaburi yote yanafunuka. Eh? Haleluya, haleluya. Sema utukufu kwa Bwana. Utukufu kwa Bwana. Mambo ya Mungu mwachie Mungu mwenyewe. Halo. Makaburi yakafanyaje? Yakafunuka yote. Nini ikatokea?
Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Sema ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufua kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Haleluya, haleluya. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana. Sema wakaogopa sana. Wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Huwezi ukataa. Huwezi ukataa. Huwezi ukataa. Haleluya, haleluya. Nchi inatikisika. Na unajua vibration, tetemeko, earthquake ikiwa kubwa, kunakuwa na matukio katika taifa. Kama walikuwa na majengo marefu kama nyumba ya Daudi, utaelewa nini kinatokea. Nchi inatikisika. Miamba ambayo mlikuwa mnasema ni ya utalii, labda inapasuka, inapotea. Pa, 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 pa. Halo? Wakiwa watu wanakimbia huko na huko, maana miamba ikipasuka mawe yanaruka. Bwana Mungu atusaidie. Wakati watu wanakimbia huko na huko, mara ghafla wanasema jua linapatwa na nini? Na mwezi. Tunaenda wapi? Wakati watu wanashangaa hayo, makaburi yanafunguka. Haya, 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 haya. Alafu watakatifu akina Petro wanashuhudia, akina Musa hao akina Elia wako kazini. Sasa wameshuka akina Musa na Elia, nini kinaendelea hapo? Kaa pembeni. Halo? Halo? Hiyo ni show ya Bwana. Halo? Ikitokea show kama hiyo lazima utulie, uwe mpole. Bila shaka kuna watu walikuwa kwenye lock up kwa muda mrefu. Maana nchi sio ya kutembea tembea huko mtaani, utakutana mazito. Viongozi wa Kirumi na waliokuwa pale katika taifa lile wakasema, tulikosea. Yalisemwa semwa mambo kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Hakika, sema hakika, tumethibitisha hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni mwana wa Mungu. Jambo la kushangaza, viongozi wa Kirumi wanasema alikuwa ni mwana wa Mungu, halafu baadhi ya makuhani wanasema hapana, sisi bado hatuamini. Labda ni roho chafu kutoka kuzimu. Wakati mwingine shida kubwa inakuwa kwa walioamini kuliko kwa wasioamini. Bwana atupe neema.
Amen.
Sasa Bwana nipe neema, Nisipotee katika jina la Yesu.
Bwana nipe neema.
Yote haya yanatokea. Yote haya yanatokea. Tulitegemea tuone kwamba baada ya sasa watu wasema jamani, we need to do something. Reform, reform, reform. Kuna mambo tumeyakosea. Yule mtu aliongea reform. Ndio kwanza wamejificha kwenye vitasa vyao. Wanasema sisi ni wanafunzi wa Musa, si wanafunzi wa yule. Hiyo roho isiwe kwako katika jina la Yesu. Hiyo roho isiwe kwako katika jina la Yesu.
Watu wenye shingo ngumu, lakini Bwana Mungu ni mwema, hawakuweza kushindana na ukweli huu. Shetani atashindana na wewe, lakini hataweza kushindana na nguvu inayofanya kazi pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema kwamba hakuna hata mtu mmoja aliweza kushindana na hekima ya Stefano. Hey, sakara hasto zize gari ya dize grass. Hakuna hata mtu mmoja aliweza kushindana na hekima ya Stefano. Walijitahidi, wakaitana mafundi wa kuongea, kila anayesogea Stefano anapangua. Hakuna tena. Ishara na maajabu zikaonekana katika Stefano. Wakasema no way, this man lazima aondoke. Wakamrukia kwa nia moja, wakampiga kwa mawe akafa. Wakachukua nguo zake wakaziweka katika miguu ya kijana mmoja ambaye baadaye kijana tunamjua kama nani? Paulo, si ndio? Wa Tarso. Wakaweka pale paa nguo zake, wakaweka nguo za mwenye upako katika miguu ya Paulo, wakijua kazi imeisha, kumbe wamepanda. Baada ya muda mchache a few moments later, Paul akainuka vibaya kuliko Stefano. Haleluya, haleluya. Wakasema tumemaliza, tumemaliza huyu jamaa, habari zake zimekwisha. Here comes, tumesimama hapa leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema huwezi kushindana na Yesu, huwezi. Listen to me very carefully. This Jesus, nimeongelea hapa, the uncreated creator of universe. Hello? The universe, dunia yote unayoiona ameifanya. Sikia, kumekuwa na viongozi wengi wa dini, viongozi wa watu ambao maneno yao tunasema yameishi, wamesema vitu ambavyo leo tunavikumbuka. Kumekuwa na wengi, kumekuwa na wengi duniani, kumekuwa na wengi, lakini walipokufa, zako walipokufa, kazi zao ziliishia pale, kumbukumbu lao liliishia pale, iliisha walipokufa. Wameacha vitabu, wengine wameacha maandishi, wengine wameacha maneno yaliyorekodiwa, lakini walipoondoka ikawa done, ikawa done. Hello? But Jesus, sema Yesu, Yesu mpaka leo yuko ofisini. Haleluya. Anafanya kazi kama alivyokuwa akitembea duniani katika mwili wa damu na nyama, kwa lugha ya kuwajulisha wale wasioelewa mambo ya rohoni. Halo? Anatembea vile vile kama zamani zile za miaka 2020 iliyopita. Yuko ofisini. Mwenzako yuko ofisini. Saa hii hapa nikisema Yesu simama, utaziona kazi zake hapa, pa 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 pa. Hakuna hata mmoja ukiita jina lake anafanyika mambo. Hakuna hata mmoja ukiita barua yake, mwandiko wake, hakuna, hakuna. Popote ulipo, uwe ni mkubwa uwe ni mdogo, kwamba umesoma au kisomo huna, ukiona jambo ukisema Jesus, utaona uwezo wa Mungu, utamwona Yesu. Ndiyo peke yake ambaye bado yuko ofisini. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja aliyebaki ofisini, wote wameondoka, zimebaki picha tu. Wengine hata picha hawana, wengine wamesema sitaki kuwa na picha, kila mmoja kwa namna yake, lakini Jesus, jambo la ajabu, hata hawaelewi picha yake ilikuwa wapi, wakati picha za kina Alexander the Great zinaonekana ambao waliishi miaka kabla hata ya Yesu mwenyewe. Hello? Hey, jambo la ajabu. Lakini ukimwita Yesu utamuona. Tukimwita leo anatokea hapa. Nimemwita mara nyingi, nimemuona. Nimemwita kwa watu walioko hapa nikamuona. Sema tumeziona kazi zake. Haleluya. Huyu ndiyo Yesu tunayemzungumza. Huyu ndiyo Yesu tunayemhubiri. Hatuna shaka kwamba mambo makubwa yanakwenda kufanyika kwetu wakati huu. Hatuna mashaka.
Mungu sio Mungu wa wafu. Mungu ni Mungu walio hai. Haleluya. Haleluya. Unasikia watu wanasema nilimuona Yesu akinitokea. Ni kweli? Mwenzako ni kweli. Hata mimi ninaongea nilimuona. Ninamshukuru Mungu Mwenyezi kwa kunipa neema. Niliona. Ni kweli, ni kweli. Watu walimuona Yesu katika maisha yao. Unashangaa? Nilimuona Yesu. Omba Mungu na wewe umuone. Haleluya. Today I cancel spirit ya kuona majinamizi kila siku, unaona wachawi kila siku, unaona vibwengo kila siku, unaona mashetani kila siku. Yaani wewe unaona ukisema kwa jina la Yesu, nasema ipotee kwa jina la Yesu. Uanze kuona na malaika. Bwana akutembelee, mema akutembelee, watakatifu akutembelee, uone utukufu wa Mungu. Maana sisi hatufi bali tunalala tu. Na kwa nini tunasema tunalala? Ni kama tunakwenda kupumzika. Tunakwenda kukaa katika makao matakatifu ya Mungu, tukisubiri jambo linalofuata next. Haleluya. Tunakwenda kwenye makao matakatifu. Na wakati wowote tunaweza kutembea katika easy atmosphere. Tunaweza kutembea katika space. Maana hiyo ni habari ya space tu. Unafikiri tunaenda wapi? Tuko hapa hapa. Bwana Mungu atusaidie. Haleluya. Mbele kwenye habari ya space tu. Angalia ramani ya dunia zilivyokaa, angalia geography. Unafikiri tunaenda wapi? We are here. Sema here, here. Haleluya. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, yadhihirishe uliyotamka kwangu. Yadhihirishe uliyotamka kwangu. Yadhihirishe uliyotamka kwangu katika maisha yangu. Yadhihirishe uliyoyanena kupitia maandiko matakatifu. Uliyoyanena kupitia maandiko matakatifu. Uliyoyanena kwa kusikia kwa sikio langu, kwa sauti, kwa sikio la ndani, kwa kusikia kwangu, ulionena kupitia madhabahu ninayoyasoma ambayo umenipa, maana ulipaa juu ukateka mateka, ukanipatia vipawa. Sema I receive. Napokea, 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 napokea.